Wakati huu nikaribishe historia fupi. Kwa moja haya, moja kwa moja, kazi ndio hiyo sasa. Haya, wale ndugu zangu niliwaambia msimame hapa. Haya, twende
Kaka, hiyo ndio picha muhimu.
sasa. Naomba sasa hivi, naomba msogee nyinyi, hebu kaa msogee sasa. Naomba mnaopiga picha, naomba mrudi nyuma, acha nafasi kubwa. Haya basi, haya bibi, basi mama, basi haya, twende. Haya, mshike mgeni bibi, baba,
Angalia mkono wako.
naomba mshike baba, mama. Haya, asante. Haya, twende. Wanatoka pale kwenye gari. Wanatoka kwenye gari. Lakini naenda kuondoka. Naomba mwingie. Shusha chini, shusha chini.
Simame hapa wapitishe. Simame huko kwanza. Lango kuu. Lango kuu hapa ndio hapa lango kuu. Hili lango la kutokea hili kubwa. Hili lango kubwa. Polisi, ukichelewa kuingia kwenye gari utazuiwa. Muingie kwenye magari tafadhali. Wewe katika safari yangu tatembea na wewe, ni pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe, mali hapa sikutaka ili niheshimiwe na yani sawa sawa na wewe, ni pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri
Jamani, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Jamani, parapanda, parapanda Italia, parapanda. Naye mtoto wetu atakuwa amekwisha
Karibu de.
kwenda kumlaki Bwana Yesu mawingu, naye mtoto wetu atakuwa amekwisha nyakuliwa.
Niombe wawakilishi mkoa, wizara, viongozi karibuni, wengine nitawaita. Sogea tena, fundi mkuu uko wapi? Mnaliweka huko kule kule mliko, yani nitaliweka. Naomba tuligeuze, ligeuze. Asante. Huyo ni Dokta Erikson pamoja na mke wake wakionyesha upendo. Hata mkiweka ndani tutarekebisha kwenye kaburi la marehemu mdogo wao. Hapo. Asante. Kwa heshima na taadhima niombe gawa mashada, na kwa niaba ya watoa huduma naomba ua langu. Watoa huduma wote, wengine walipiga picha, wengine walipika, wengine walileta mahema, viti, wengine walileta vyoo pale, wengine wana nani kama huyu bwana. Sisi sasa, mimi MC Tito kwa niaba yenu nawekea shada hili, naweka shada hili. Baba mchungaji, karibu sasa uweke shada la msalaba linalotambulisha aliyelala hapa ni wa imani gani. Kwao nyinyi mnaopotea, msalaba ni upuuzi, neno la Mungu linasema, lakini sisi ni nguvu iletao wokovu. Haleluya. Mchungaji, karibu uendelee tunapohitimisha.
Bwana asifiwe. Msemaji.
Ya, nimkaribishe sasa mzee wangu, karibu kanisani pale hatukukuona. Mzee Kimboka, karibu utoe shukurani kwa niaba ya familia kabla baba mchungaji hajatupa baraka za mwisho. Mzee Kimboka, sogea mahali huku baba, uje utoe sasa majumulisho ya shukurani zote za ukoo wa Kimaro na Waliwa.
Asante MC. Asante sana MC. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Asalamu alaikum. Asanteni sana. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wafiwa Dr. Eric na Mama Eric, kwa sababu wao wenyewe wasingeweza kusimama kuja kutoa shukrani hapa. Shukrani za pekee ziwafikie kwanza
Yule wa nyuma, yule wa nyuma.
wote mliohudhuria hapa. Tumekaa muda mrefu toka mjukuu wangu, toka mtoto wangu amefariki. Nimekuja kwa nia moja kumsaidia Dr. Eric na familia yake ili waweze muweze kumpongeza na kumpa joto, asifikiri sana mambo mengi. Kwa hiyo ameniambia niwape shukrani nyingi sana sana. Kuna ambao wafanyakazi wenzake wa upande wa Mloganzila, wa Muhimbili, kama alivyokuwa anatangaza MC hapa, sina haja ya kuwarudia wote, amewapa shukrani nyingi sana. Vile vile anataka kutoa shukrani pamoja na kuchelewa huku, bado mmevumilia kukaa tu, hakuna hata mmoja aliondoka. Hayo yote ni shukrani zake hizo. Shukrani nyingine za pekee tunao, ameomba nimpe, maana shughuli kama hii lazima kuwe na watu maalum wa kuandalia. Tuna mwenyekiti wetu na kamati yake, Bwana nani, ngoja nikumbuke jina lake nisije nikamsahau. Bwana Nyamara Elisha alikuwa mwenyekiti, alituongoza mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo tunakushukuru sana Bwana Nyamara kwa uvumilivu wako toka msiba umetokea mpaka leo hii unaweza kukaa na sisi na kutuongoza tufanye nini. Vile vile naomba nimshukuru na katibu wake Bwana Nyamara ambaye ni Dokta kuja kuanza kule.
Vile vile naomba nimshukuru vile vile wachungaji. Wachungaji wetu wametoa neno zuri sana katika mahubiri yao toka tumeanza mpaka sasa hivi mnavyowaona. Kwa hiyo wamesema niwape shukrani sana wachungaji, watumishi wa Mungu. Muendelee na kazi yenu nzuri ya kupa neno la Mungu na tuende salama katika mstari anataka Mwenyezi Mungu. Vile vile kabla sijamaliza, naomba nimsifu MC. MC umejitahidi sana. Bwana Tito umejitahidi sana kutuhamasisha mpaka hapo, umeongea sana mpaka maneno na ubaguzi ukayaweka huko ndani enzi zetu zile. Kwa hayo machache jamani, nilikuwa naomba na wazee wa soko hili, mkiondoka hapa msiishie moja kwa moja, tukampe kampani jirani yetu ili aweze kumaliza siku yake vizuri. Kwa hayo yote nashukuruni sana, tusafiri salama, Mungu atupeleke salama tulikotoka majumbani kwetu, na mengineo mengi anajua Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Binafsi naomba nitumie fursa hii kipekee kabisa kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa mkoa kuwapa pole wenzetu kwa msiba huu mzito sana. Tuko pamoja nanyi, tumepokea msiba huu kwa majonzi na masikitiko makubwa sana, lakini hatuna namna, lazima tupokee, kwani Mungu kwa sasa ndio imempendeza hivyo na ametuchagua sisi kutupa mzigo mzito huu.
Uso wake na kuwafadhili, na Bwana Mungu awainue uso wake na kuwapa amani yake. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Asante. Usafiri utakuwepo wa kurudi, sababu tulikuja nao studio, endelea na nyimbo wakati familia wakiendelea kupewa mikono na mchungaji, mkurugenzi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.